Na mtazamaji, karibu. Wakazi wa kaunti ya Kilifi wamehimizwa kujisajili kwenye vyama vya ushirika ili kufaidi hazina ya mkopo wa shilingi bilioni 1. Hazina hiyo ilizinduliwa ili kuwawezesha wakazi kupokea fedha za kuanzisha biashara. Aidha, kaunti ya Kilifi kwa sasa inajiandaa kuwasilisha mswada bungeni wa kudhibiti shughuli za vyama vya ushirika ili kuwalinda wakazi kutokana na ulaghai. Idadi ya wakazi ambao wamejisajili na ushirika katika kaunti hiyo iko chini licha ya uwepo wa zaidi ya vyama vya ushirika 350.
The challenges we have is a lack of knowledge that when we come together as co-ops, we can pull together and develop together. Most of us as wananchis in the county are not aware that to join a co-op is one way to start developing yourself. And we are doing this as also an activity, as a campaign, and to educate all the other citizens of Kilifi to join, each of them to join a cooperative.
Kwa hivyo twasema pia jambo lingine, watu wetu lazima wawe na ufahamu. Ufahamu ndio baadhi ya ile pesa ambayo ndio maana tuka triple kwamba watu wetu wapate ufahamu. Maanake ukikosa ufahamu ndio pale mambo mengi yanadodomea, kwa sababu ile capital pia inaliwa. Twajua binadamu wana mahitaji mengi, lakini haya ndio mambo tumesema part of the training is also mindset training whereby our people also know how to vile jinsi watakavyoweka hii pesa.
Kwingineko ni kwamba muungano wa vyama vya ushirika Pwani umeitaka serikali